Yuko tayari kwa sababu na sisi tumekuwa tayari kumsikia. Naomba wakati umeinua mikono yako tupate kumuita Mwokozi, na wote mlioko mbali unayesikia sauti hii, kusogea kwako husababisha muujiza wako ukufikie. Kubaki mahali ulipo ni sawa, unaweza ukasikia kinachosemwa, lakini ukisoma kitabu kile cha Kutoka, kuna mahali Musa alikuwepo, na alipokuwepo pale Mungu akasema naye kama nilivyosema juzi, na Mungu anamwambia mahali hapo ulipo ni mahali patakatifu, vua viatu vyako, nami niko tayari kusema na wewe, niko tayari nifanye kile ambacho nimekusudia. Ukaribu wako inatengeneza aina ya sumaku ya kimbingu kwa ajili ya yale mambo yanayotesa maisha yako. Kwa hiyo kuwa karibu ni muhimu, kuwepo hapa ni muhimu. Wewe unayenisikia ulioko mbali, ni vyema usogee hapa. Naomba niombe. Baba wa uzima, ni wewe Baba, tuko mbele zako jioni ya leo, na watoto wako wa Kirungu Mikocheni tuko hapa. Tuna haja na wewe Mwokozi, tuna haja na wewe Mfalme wa wafalme. Naomba ukaseme na kila mtu aliyoko hapa. Naomba mkono wako wenye nguvu ya Yesu, sema nasi maana tuko tayari. Zungumza nasi maana tuko tayari. Achilia mbingu zinene na watu wako hawa. Achilia uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Achilia mkono wa uzima na miujiza. Kila aliyekuja hapa akutane na wewe. Kila aliyekuja hapa akutane na uwepo wako. Kila aliyefika hapa akutane na neno la kumbadilisha maisha yake yote, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Baba wa uzima, nimeomba mwenye pumzi na aseme amen. Leo kuna upako wa kupiga kelele, sema amen. Kuna upako wa Yesu hapa, piga kelele, sema amina. Mungu akubariki. Mpe mwenzako tano, mwambie Mungu akubariki sana. Salimia wa pili, mwambie Mungu na kutunze sana. Mwambie Yesu mwa. Naomba ukae kidogo. Leo ni siku nyingine Mungu ametupatia, na walao ninaona leo watu wa Kirungu wanaonyesha tabasamu na matumaini. Hebu sema amen.
Amen.
Hata kama wameumizwa sana, hata kama wamefinywa wakafinyika sana, lakini wanaona tumaini linarejeshwa. Sema amina.
Amen.
Baba, umekata tamaa kwa sababu mume wako amechukuliwa, ametekwa, amekukimbia, amekuacha, huoni kama ataishi na wewe tena.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Acha nikupe habari njema, hakuna kisichowezekana kwa Mungu aliye hai.
Yes. Yes.
Mungu anaweza kufanya mambo yasiyowezekana.
Mm.
Sema amina.
Amen.
Tatizo la eneo hili kuna roho.
Mm.
Wanawake sema amina. Kuna roho, na hiyo roho imetoka kuzimu, na huwezi kushindana na mtu aliye na roho ukataka kupigana kimwili, huwezi kumsaidia.
Mm.
Mume wako ameondoka, ukipigana ngumi hautamleta.
Mm.
Ameondolewa na ile kahaba wa jirani yako, ukipigana mateke hata hautamshinda.
Mm.
Hebu turudi kwa huyu Yehova, ndiye uwezo wa kuwarejesha ume.
Yes. Yes. Mm.
Piga kelele, sema amina.
Amen.
Na wote walioiba waume za watu leo tunawatangazia kiama kwa jina la Yesu Kristo.
Ay, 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 ay.
Hebu sema tunawapiga upanga.
Tunawapiga upanga.
Wakina mama wengi waaminifu wana kilio hapa, wamama wengi wana machozi hapa, wamama wengi hawana tumaini hapa.
Mm. Mm.
Umejitahidi kumrudisha mume wako kwa maneno, imeshindikana. Bahati mbaya, kila unapomrudisha ni kama unamsukuma. Haiwezekani bila Mwokozi mwaminifu, haiwezekani bila Yesu aliyetuokoa. Yeye ndiye mwenye nguvu ya kuwarudisha waliopotea. Piga kelele, sema amina.
Amen.
Fungua pamoja nami tusome andiko. Leo kuna vitu moto moto, hebu sema amina.
Amen.
Mwambie mwenzako leo ni siku yangu ya kuponywa.
Leo ni siku yangu ya kuponywa.
Yes, hallelujah. Thank you. Mwambie tena leo ni siku yangu ya kuponywa.
Leo ni siku yangu ya kuponywa.
Na unajua kuna watu, siku moja nilikuwa nikihubiri pale Singida mjini. Tumeingia siku ya kwanza hawakuwa wanatuelewa. Siku zote mkutano ni wa siku 5. Siku ya pili ndio wakaanza kufunguliwa macho kidogo. Siku ya tatu ndio wanaanza kuamini kumbe ni kitu cha kweli ndio kinafanyika hapa.
Ndio.
Siku ya nne ndio wanakuja wanamuishia Yesu. Siku ya tano wanashangaa mkutano umeisha. Sasa nakumbuka alikuwepo mama mmoja, sitaki nikwambie ni wa dini gani, lakini alikuwepo na anaumwa mbaya sana, amefanyiwa operation mara 7 kuponya tumbo lake. Kila akimulikwa anaonekana kuna uvimbe mkubwa ndani yake. Haendi chooni, halali, hali chakula, hafi, haishi miaka 3 na anaenda kwenye dini yake. Wewe usiniulize, na mimi sijaitwa kuhubiri dini ya watu, nimeitwa kumhubiri mwanaume wa wanaume anaitwa Yesu Kristo. Amen. Piga kelele, sema amina. Amen. Na utaweza kunizuia nisifanye vitu vingine vyovyote, lakini Yesu niliyeonja ladha nikaona utamu wake, nitamhubiri maisha yangu yote, maana ninajua uzuri wake Yesu. Hebu piga kelele, sema amina. Amen. Yule mama alikuwa anatusikiliza akiwa ndani, maana dini yake haimruhusu kuja kwenye mikutano, lakini matatizo yalikuwa yanatamani aje, pengine akakutana na huyu mwanaume wa watu wenye mwili. Alikuwa anatamani, amesikia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, kila siku anasikiliza. Siku ya tano usiku akasema hapana, acha niende, maana uzalendo umeniisha, nimefungiwa ndani, nimepelekwa huku na kule, sijapata msaada.
Yes.
Hebu ngoja niende. Bahati mbaya akaja wakati ndio ninamaliza, tulikuwa tunaingia mchana, jioni mkutano, usiku. Akaja akakaa nyuma ya mkutano, nyuma ya semina. Watu ni wengi, watu ni zaidi ya 600 700. Amekaa nyuma, amejifunika nguo zake, lakini moyoni mwake ana shauku, moyoni mwake ana imani. Anasema huyu mwanaume aliyehubiriwa, huyu mwanaume aliyesemwa, mbona hakuna mwingine anayeweza kuponya ila yeye? Acha leo niamue, hata kama watanikata shingo, lakini habari nilizosikia, yamkini nikienda kwake nitapata muujiza wangu, nitapata nguvu zangu, nitapata uzima.
Yes.
Mwambie Yesu, najua nini kimetokea. Ilikuwa ni kuagana, wala sikuwa na mahubiri tena, maana tumemaliza. Tunaagana na Wanyaturu rafiki zangu, lakini wakati tunaagana nikamwambia watu tutaimba pambio linalosema Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, tunafurahia kazi alizozifanya Yesu. Hebu sema amina.
Amen.
Basi tukaanza kuimba. Wakati tunaimba, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mwambie mwenzako, mwache Mungu aitwe Mungu.
Mwache Mungu aitwe Mungu.
Fanya hivi, mwambie mwache Mungu aitwe Mungu wewe.
Mwache Mungu.
Mwambie wewe. Watu wakuzuie usiende kwenye kilabu. Watu wakuzuie usiende kwa waganga. Watu wakuzuie usiende kudangadanga huko. Lakini kwa habari ya Yesu wasikuzuie. Wasikuzuie.
Yes.
Mwanaume mwanamke aliyoko hapa sema amina.
Mwambie usizuiliwe na kitu chochote kwa habari ya Yesu aliye hai. Yule mama wakati tunaimba Mungu yu mwema, tulikuwa na vijana waimbaji wazuri. Wakati huo tunazerebuka, tunaimba, tunamfurahia Yesu na utamu wake na uzuri wake na uponyaji wake na neema yake, tunaimba, tunamsifu, tunamfurahia.
Yes. Ndio. Ndio. Ay, ay. Ndio.
Akashuka mzima mzima. Mwache Yesu aitwe Yesu.
Yes.
Mwache.
Ndio.
Sioni cha kunitenganisha na huyu mwanaume Yesu.
Yes.
Wachungaji, hakuna cha kututenganisha na Yesu. Hebu sema ya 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 ya. Yule mama alikuwa kule nyuma. Kumbe Yesu si wa mbele tu. Alishuka mbele, akaenda nyuma, akaenda pande zote.
Yes.
Yule dada tulishangaa. Alirushwa huko nyuma, akapita juu ya watu ta, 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 ta. Akaangushwa pale mbele.
Yes.
Alipoangushwa akaanguka ghafla, tumbo lile likapiga chini. Yesu ana namna ya kumponya mtu. Lile tumbo likapiga, tumbo lilikuwa hivi kama mjamzito wa miaka 3, lakini sio ujauzito, ilikuwa ni uvimbe, na uvimbe ulikuwa umejaa mapepo. Alipopigizwa chini mpa, mama akatapika mawe matatu, pi pi pi.
Yes.
Alafu akatapika na ile, kuna ile nani ya kwenye ya konokono, ile kichwa cha konokono, mnafahamu?
Yes.
Sijui anahitaji ile konokono ambayo yenyewe inatengeneza nyumba. Ya, baada ya kutapika mawe matatu, akatapika na hiyo ikiwa kubwa namna hii. Alipotapika anapiga kelele, hapa tumeogopa, tunaondoka na mali zetu, tunaondoka, tunaondoka.
Yes. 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 Yes.
Aisema wache Yesu wa Nazareth, wache Yesu tunayemhubiri. Wewe loga, lakini hapa huwezi kuloga. Waloga wenzako, lakini hapa huwezi kuloga. Yuko Yesu aliyekwisha loga kila kitu, ndiye tunayesema habari zake.
Yes. Ayaya.
Yule mama baada ya kupiga kelele alinyanyuka akatapika na damu kidogo. Baada ya kutapika kutoka hapo akawa salama, akatangaza, nimekaa kwenye dini miaka 45, nimeenda kwa waganga wa aina zote, kila siku wananiongezea matatizo. Nimekuja kwa huyu Yesu, sijatoa shilingi, sijatoa pesa, nimeponywa bure.
Yes.
Nitasimama na Yesu, nitasimama na Yesu. Mchezo Bwana, sio yeye. Yule mwenzako tano, mwambie huyu ndiye tunayemtaka.
Huyu ndiye tunayemtaka.
Tusimame, mwambie huyu ndiye tunayemtaka.
Ndiye tunayemtaka.
Sema ya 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 ya. Wewe unabaki na mateso yako, unabaki na shida zako wakati Mwokozi yupo. Unabaki na mateso ya nyumba yako wakati mwenye msaada yupo.
Yes.
Unabaki na mateso ya umaskini wakati mwenye majibu yupo. Acha mchezo wewe, njoo kwake. Ukija kwake mambo yatakaa salama, mambo yatakaa poa. Sema amina.
Amen.
Shike mwenzako kwenye masikio, mwambie mambo yataenda poa. Sema amen.
Amen.
Mwambie kilio chako kinakomeshwa. Mwambie kwa kuringa, kilio chako kinaenda kukomeshwa.
Kinaenda kukomeshwa.
Waliyekutesa zamu yao inawageukia. Waliyekufanya ulie inawageukia wao.
Yes.
Mwambie waliyekuliza inawageukia wao. Wamecheka kitambo kidogo. Mwambie zamu yangu ya kuchekeshwa inafika. Zamu yangu ya kufurahishwa inafika. Zamu yangu ya kutabasamu inafika. Wanaume wa tabasamu wamekuja. Wanaume wa tabasamu wamekuja. Hebu sema amen. Wamekufanya uiname, zamu yao imefika. Wamekufanya ulie, zamu yao imefika. Wamekufanya ujisikie vibaya, zamu yao imefika. Na kicheko chako kinarejeshwa, kicheko cha huzuni kinarejeshwa. Piga kelele, sema amina. Hebu simama useme ni zamu yao. Ni zamu yao. Walioniroga ni zamu yao. Walioniroga ni zamu yao. Waliovunja ndoa yangu ni zamu yao. Hebu Sema ya. Basi. Dawa yao ni toba. Waambieni mpaka Jumapili, wasipotubu watalia na kusaga meno. Ndio. Yule aliyekufanya ulie kwa sababu ya ndoa yako, asipokuja kutubu kabla ya Jumapili, hali yake ni mbaya. Kikombe kimejaa, kikombe kimejaa, kikombe kimejaa. Unga mkono wako, sema amina. Amen. Hebu sema, Bwana Yesu, nirejeshe furaha yangu, nirejeshe furaha ya maisha yangu. Kuna wengine walipanga ungekufa na ungeisha. Yesu amekutunza. Waliamini ungepotea kabisa, bado Yesu amekutunza. Acha nikwambie, sio tu kukutunza, atakupa fedha ya kuishi miaka 20, 30, miaka 40 katika Yesu. Nisikilize, shike mwenzako mkono, mwambie waliotaka nife watakufa wao, waliotaka niachike wataachika wao, waliotaka niwe maskini ni zamu yao watakuwa maskini, walioharibu watoto wangu, watoto wangu watarejeshwa, wakawa watapigwa.
Waliotaka nife watakufa wao.
Piga kelele, sema amina. Sikia amani. Hebu sema amina. Amen. Hebu tusome andiko. Leo ninasikia injili inashuka. Mwambie mwenzako mng'aa. Mama nyumbani upate upate hapo basi. Mama nyumbani tuna watu wa ajabu. Kuna watu wa ajabu nyumbani eti. Unakuta mwanaume siku anacheka wakati yuko kijiweni. Nyumbani kama mboga muda wote. Sasa Yesu, acha tucheke na Yesu. Mwanaume wa wote wenye mwili, asiye na ubaguzi, asiyewachagua warefu na wafupi, anayetupenda wote wenye mwili.
Yes. Ndio.
Mwanaume Superman, sema amina.
Amen.
Unga mkono, sema amina.
Amen.
Guse mwenzako, mwambie usicheze na huyu mume wa ajabu. Na Yesu alikuwa na sura yake ya ajabu, sura tamu, haijakomaa kama ya wanaume. Wanaume mlioko hapa, angalieni sura zenu. Ya Yesu haijakomaa. Ndio maana ile mwanamke Msamaria alipomwona akammezea mate.
Yeah.
Yaani Yesu alikuwa handsome boy, sema amina.
Amen.
Yaani Yesu alikuwa na sifa zote. Akitembea hatembei kubabaisha. Hatembei kama mwenye njaa. Shilingi alikuwa nazo. Tena alikuwa anaita baharini zinaletwa.
Yes.
Nguo zake ni za kitani. Yaani kila kitu imekaa poa.
Yes.
Mwambie mwenzako acha mchezo na Yesu.
Acha mchezo na Yesu.
Wamama, wanaume wakikuringisha mwambie umedoda. Hey, hey. Wakikuringisha mwambie umechelewa. Ameshatangulia mwanaume mwenye sura ya kutosheleza, mwenye sifa zote.
Yes.
Mwanaume wa pekee Yesu. Hebu sema amen.
Amen.
Mwanaume wa ajabu, uwezo umejaa mabegani mwake, sifa zote zimejaa kichwani mwake, miguu yake na mikono yake imejaa heshima.
Yes.
Wanaume wengine imechongwa kama mapaja ya kuku kwa sababu ya kutotulia nyumbani na wake zao. Mmepoteza matumaini, meno zimepigwa. Mungu iponye Kirungu, Mungu iponye Kirungu.
Amen.
Mungu iponye ndoa za Kirungu.
Amen.
Rudisha matumaini ni katikati ya Kirungu.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hebu sema amina.
Amina.
Sielewi kwa narudia kusema hayo, lakini inaonekana wamama wana machozi mengi. Mnalima mara mbili kwa mwaka. Wakati mnakodesha shamba, mwanaume atajifanya anacheka, na sio anacheka, anajifanya anacheka. Najua anayecheka anacheka rohoni, anayejifanya kama ameng'ata mjusi hacheki vizuri, maana anakutaka kutumikisha umsaidie kulima. Ukisha lima mkivuna mwezi wa 6, anaanza kuhama kidogo kidogo, na ndio anaanza kuambia mwanamke gani wewe, Miguu kama ya bata. Na wewe ni mwanamke sasa. Wanaanza kuona sifa mbaya wakati huo. Acha niwageuzie kamba, watakufa wasipotubu, watakufa wasipotubu. Na ndiyo maana wanaume, ndiyo maana watumishi wa Mungu tumepoteza wanaume vijijini. Unahesabu nyumba 1 2 3 ya mjane, 1 2 mjane, 1 2 mjane. Wamama wamekuwa wajane. Laana za wamama zinawatafuna wanaume. Wanaume mnisamee leo, lakini mkitaka kurejeshewa heshima zenu, tuwe na adabu mbele za Yehova. Tuwatunze watoto wetu, tuwatunze wake zetu. Piga kelele, sema ndio. Sikiliza, sikiliza mpendwa, ukisoma Biblia kitabu kile cha Luka mlango ule wa 7 kuanzia mstari ule wa 37, 7:37, Biblia yangu inasema, natazama mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu, akasimama nyuma karibu na miguu yake. Mleta kiti, kaa hapo. Aje mama mmoja asiye na uoga. Njoo mama. Au unaogopa? Tafuta kanga. Tafuta kanga. Naomba chupa ya maji kama ipo karibu kwenye maji. Naomba unisikilize. Wewe ulioko mbali njoo, sogea tu, kuna kitu nataka uone. Na unayekuja kimbia. Kuna kitu nataka uone hapa. Naomba siogope kupiga magoti. Naomba wanaume wawili waje na viti viwili. Wanaume wawili na viti viwili. Yes, Lord. Kuna mtu Mungu anamponya hapa pole pole. Sema amen. Amen. Hii sauti inabeba nguvu ya uponyaji kwa ajili ya nafsi yako iliyokamatwa. Piga kelele ya uponyaji, sema amen. Naomba tuangalie kile ambacho kinafanyika hapa. Hawa watu, funga kichwa chako mama. Huyu mama, kwa mujibu wa andiko ambalo tunalisoma Luka ama Injili ya Luka kama ilivyoandikwa, mlango huu wa 7 mstari wa 37, kuna picha tunapata hapa, na hii picha inaweza ikakupeleka mahali salama. Hapa kuna watu watatu wameketi. Wa kwanza anaitwa Farisayo. Huyu leo ni Farisayo, mweusi kuliko mimi. Lakini wanaume wana sura ngumu aisee. Wa pili yuko Yesu aliyekuja kwa Farisayo. Watatu yuko bodyguard aliyekuja na Yesu. Wanne asiye na haki, mwenye dhambi. Nadhani walikuwepo wafanyakazi katika nyumba ya Farisayo. House girl walikuwepo. Maana Farisayo walikuwa ni mtu mkubwa katika taifa, mtu wa heshima, mtu wa sheria, aliyekamata na kuzielewa sheria. Lakini Farisayo huyu akasikia habari za Yesu. Najua kuna mtu akisemwa habari zake inaweza ikakusumbua ubongo kidogo. Sema amen. Yaani akatokea jambazi moja hapa leo akawatishia wanaume wote hapa. Siku anapita Utatamani kumwona huyu jambazi mpaka wanaume wana ni mtu wa namna gani? Ni mtu huyu vipi? Sasa Yesu hakuwa jambazi, alikuwa ni mtu mashuhuri aliyeleta uzima na ukombozi, aliyefanya mambo ya kushangaza akili za watu. Unga mkono, sema amina. Aliwakuta maskini, aliwasaidia. Wasio na chakula, aliwasaidia. Wagonjwa waliopoza, aliwasaidia. Wakoma, aliwasaidia. Habari zake zikatembea, Farisayo wakasikia, huyu ni mtu wa namna gani? Kwa uwezo niliyo nayo nataka nimkaribishe kwangu, aje ale mezani kwangu, aje apate mkate kwangu, apate nyama kwangu, ili nimwone vizuri huyu ni mtu wa namna gani? Akili za watu inateseka. Sema amina. Wewe unaambiwa habari za Yesu unasema dini yangu, wakati wenye dini walimtafuta wamuone, unasema hapana, bado wakati. Wakati wenye dini wanayejua dini walitaka kumuona, huyu ni mtu wa namna gani? Huyu ni mtu wa jinsi gani huyu? Tingisha kichwa, sema amina. Sio mtu wa mchezo Yesu, sio mtu wa bahati mbaya Yesu, sio mtu wa kubezwa Yesu. Piga kelele yako, sema amina. Sikiliza, Farisayo walikuwepo, Yesu amealikwa, amekuja. Uzuri wa Yesu sio mkorofi. Uzuri wa Yesu hana moyo kama wa kwako. Huna chochote unacho, ukimwambia please I need you my Jesus, nakutaka wewe Yesu, anakuja, niko tayari. Atakufuata ulivyo, hata kama hauna elimu, atakufuata ulivyo, hata kama una digrii ngapi, atakufuata ulivyo. Anasema niite nami nitakuitikia. Huyu Yesu ukimuita anakuja, anaitika. Sema amina. Sisi wachungaji saa ingine tukifanikiwa sana tunafunga tinted kwenye gari, magari zetu. Tukifanikiwa sana tunawasahau wale wa chini. Yesu hayuko hivyo. Gusa mwenzako kwenye bega, mwambie Yesu hayuko hivyo. Sema amina. Hayuko hivyo. Ukimhitaji anakuja, ukimtaka anakuja, huyo kwenye shida anakuja, wakati wa raha anakuja, wakati wa mateso anakuja, wakati wa dhiki anakuja, wakati wa machozi anakuja, wakati wa njaa anakuja, wakati wa kiangazi anakuja, wakati wa masika anakuja, nyakati zote anakuja, nyakati zote anaitika.
Yes.
Yeye ni Baba wa ajabu, yeye ni Mwokozi wa pekee.
Ndio. Ndio.
Sema amina.
Amen.
Sasa nisikilize, huyo mama tumchukulie ni yule mwenye dhambi, akapata habari Yesu amekuja kama alivyotaka huyu. Yeye alitaka ubisho, hakuwa na uhitaji wa kina cha moyo. Gusa kinywa, gusa moyo wako, sema hakuwa na uhitaji wa kina cha moyo. Yeye alikuwa na uhitaji wa akili. Nataka nimuone Yesu. Kuna kumuona Yesu na kumhitaji Yesu. Sema amina. Yeye alitaka kumuona Yesu mpaka mwanamke akataka kwenda zaidi, ndani zaidi. Sina haja ya kumuona na kumwacha. Nataka nimuone, aingie kwangu, akae kwangu, anisamehe dhambi, aniondolee mikosi, aniondolee taabu, aniondolee mateso, aingie ndani yangu Yesu. Ndio ninamtaka mzima mzima, mwenye sifa zote aseme amen. Sikiliza, afanye nini? Afanye nini? Alifanya kitu cha ajabu. Najua Yesu hakuwa mtu wa kawaida. Hebu sema amina. Mwanamke mwenye dhambi akapata akili ya kutosha. Hata mwenzako acha mchezo wewe. Mwambie wewe acha mchezo. Shetani amekugandisha mpaka akili zako. Hujui kweli iko wapi. Uelewi kweli iko wapi. Umebaki umeteseka. Umebaki umeumia.
Unatafuta msaada kwa wanadamu. I tell you, wanadamu hawana msaada. Huyu Yesu ndiye ana msaada. Huyu Yesu ndiye ana kweli yote. Huyu Yesu ndiye anaweza kukusaidia na kukutatulia matatizo yako. Piga kelele, sema amina. Yesu amekuja, amekaa. Alipokaa, mwanamke mwenye dhambi aliyejitambua anabeba mizigo. Ukisikia mtu amesema mwenye dhambi, oho, mpaka mtu akaitwa mwenye dhambi, alivuruga, alikamata, aliwateka. Kuna wanawake wengine wa ajabu hivi. Unakuta mwanamke mwingine hata sura hana. Wanaume na sisi tumelogwa kweli. Yaani kweli kabisa tumelogwa eti. Yaani ngoja niwaambie, unamkuta mwanaume anaacha mke wake mzuri, ana sura nzuri, mwili umekaa unalipa, anaenda kwa chagudoa hana hata Mungu wangu. Yaani unatafuta huyu mwanaume anafuata nini, unakosa. Wanaume wa Kirungu mmedoda. Siku moja naletewa mama moja wamepigana. Nimeenda kuhubiri sehemu kama hii. Sasa mwanamke amempiga, ameenda kumpiga aliyemfumania mume wake. Sasa akawa anapelekwa, anasema tunaenda kupiga. Baadaye nikaomba, jamani, naomba niongee na hao watu. Anasema mchungaji, kwa kweli mhubiri tutakupa, lakini baada ya kukupa hata akitubu tutampiga mawe. Kwani Biblia inasemaje? Naambia sawa, nipeni. Lakini macho jamani, si hayana pazia eh. Sasa nikawa namwangalia huyu mama aliyenyang'anywa mume na huyu ambaye amemnyang'anya mume. Mungu wangu. Yule aliyemnyang'anya mume, yani huku kuna tabia namna hii. Nasema hii ni nini? Nikaangalia sura, okay, nisiseme vibaya, lakini kweli sura sijui nimwangalie mwanaume gani, hata hakuna mwanaume akumfanania hapa, mweusi. Alafu huyu aliyeachwa, mama mzuri, sura nzuri, kila kitu kizuri. Nikasema ni nini? Ndio nikagundua dhambi ni kitu cha ajabu sana. Dhambi haina macho, dhambi haina ubongo, dhambi inaangamiza wapendwa, dhambi inapeleka korongoni. Hebu sema dhambi ni mbaya. Shike mwenzako kwenye masikio, mwambie unasikia? Mwambie dhambi ni mbaya. Sasa ukisikia mtu ametajwa ni mwenye dhambi, ni mwenye dhambi kweli. Ni mwenye dhambi kweli. Yaani ametafuna. Wanaume wanamjua. Inafika sehemu pale Ngaramtoni nilipo, kuna mdada mmoja alikuwa anaitwa nani hii? Usiniambie anaitwa nani. Maana hapa tunarekodiwa. Alicheza Ngaramtoni mpaka akipita wanaume anakimbia. Wanasema fulani yupo. Yaani aliogopeka, ilibidi ahame nchi. Dhambi ni mbaya wapendwa. Sasa nisikilize. Mwenye dhambi huyu alijua kinachoweza kuondoa dhambi sio ngumi. Hebu fanya hivi, sema sio ngumi, sio mashindano, sio kelele. Utapiga kelele umezoeleka, utapiga asubuhi, jioni na kucha, upate msaada. Sio ngumi. Acha nikwambie, kinachokusaidia uondokane na mateso ulionayo ni mwanadamu kumrejea Yesu, ni mwanadamu kujirudia kwa Yesu, ni mwanadamu kujitambua kwa Yesu. Yesu ndio mwenye dawa ya udhambi aina yoyote. Huyu mwanamke alichofanya, alikuja akamwacha bodyguard, akamwacha Farisayo, akapiga magoti bila aibu, bila woga, bila Farisayo kumfikiri bali Farisayo anasema nini. Sikiliza, alipopiga magoti kwanza ameenda akafanya shopping. Hebu sema shopping. Akanunua, akatoa hela ya kutosha, sijui ni ile aliyotumia kwenye ukahaba, sijui, lakini akapeleka mzigo. Hebu sema mzigo. Akanunua mafuta ya heshima, akijua ninayekwenda kwake ni mwanaume wa wanaume. Hii Dhambi ndogo ndogo inayonitesa nikienda kwake itakatika, wala kiu ya dhambi haitakuwepo tena. Acha nifanye gharama. Wewe hujafanya gharama yoyote, tumeleta mkutano bure, lakini bado unasema dini yangu. Acha mchezo wewe, acha ujinga wewe. Piga kelele, sema amina. Mama akaenda akanunua mafuta, chupa ya marimari yenye marhamu ndani, mafuta yenye perfume safi ya gharama. Mtu wa kawaida hawezi kununua. Akaleta akaweka mfukoni. Sikiliza, alafu akaingia kwenye kilindi cha moyo akaombolezea dhambi alizozifanya, maana amekuja mwenye majibu ya kuondoa dhambi. Biblia yangu inasema akalia machozi mengi sana, analia mbele za Yesu, analia, alafu yale machozi yakamimina machozi ya kweli. Sikiliza, Biblia hii inasema machozi yake yalikuwa kama maji, yaani analia, anamwaga machozi kwenye miguu imeloa. Mwanaume ama mwanamke anaweza akalia kwa sababu ya mambo mawili: kilichogusa moyo. Akikupenda sana atalia. Yaani mtu akipenda kitu sana, ndio maana mtoto anaweza akapotea, akasafiri, akarudi, ukimkumbatia unasikia machozi yanatoka, maana kuna kitu kinagusa kwenye moyo. Ile upendo wa kiutu inagusa kwenye moyo, unasikia machozi yanatoka. Hiyo ni touch fulani ya kugusa kusababisha machozi yatoke, lakini pia uchungu inaleta machozi. Punga mkono, sema amina. Watanzania, punga mkono, sema amina. Unachoka? Sikiliza, yule dada alikuwa na machungu ya dhambi na alikuwa na furaha kwa sababu amempata wa kumwondolea dhambi. Hakuamini kama angesamehewa, hakuamini kama angepata kibali tena. Lakini aliposikia Yesu amepata nafasi ya kuja kwa Farisayo, akasema hii ndio nafasi pekee ya kuitumia, sina nafasi nyingine pekee. Kwa hiyo akafanya shopping ya pili, akaguswa moyo wake, akalia. Wakati analia, machozi yalikuwa yanamiminika kwenye miguu ya Yesu, machozi ya ajabu, machozi. Kuna siku nimetafuta machozi kwa ajili ya Yesu, nilienda kanisani nikatafuta, imenigharimu masaa mawili, machozi ya kweli yatoke. Ninaomba mpaka nakumbuka mapito fulani, Yesu hakuna, nahangaika hakuna, natafuta, yani mpaka network ya Roho Mtakatifu ilipokamata ndio ikatoka ile ya kuugua kusikoweza kutamkika. Ndio nikaona na mimi mwanaume machozi yanatiririka, riko popo saka baba rama saka, machozi yanashuka ya Roho Mtakatifu. Hapo ndio nikasikia sasa mwanaume amelia. Lakini machozi ya mwanaume hata baba akifa unaona tu, yaani mpaka alie. Mwanaume huwa analia kama msiba umetokea, akiwaona wengine wanalia ndio anapata. Yaani kilio cha mwanaume inatoka hapa inaishia hapa. Lakini machozi ya mwanamke yanatoka hapa, yanagusa hapa, yanadhibitika hapa, yanamiminika, yanatiririka. Na ni machozi ambayo haina kifo. Wanawake wengi wanaishi. Ndio wanaume mnazuia kiki, mwisho unaanguka na pressure ti. Na ukifuatilia vifo vingi, wanaume wengi wanakufa wamekaa kwenye kiti, wanaondoka tu. Naona tu mwanaume baba fulani alikuwa amekaa usiku, amekuja kidogo, amekaa, ameondoka, ameenda. Wengine mpaka akikaa kwenye gari anaondoka. Yaani wengi wanabebaga vitu vinazuiliwa ndani kwa ndani. Sasa niwaambie, tuache kuzuia vitu ndani kwa ndani, tumgeukia Yesu Kristo anayeweza. Maana tukimgeukia, mizigo yote tunamwachia yeye, shida zote tunamwachia yeye. Wanaume piga kelele, sema amina. Mama watu analia, analia machozi ya kweli, machozi ya kutesa waume za watu. Hivi ngoja niwaambie, najua kuna vitu vingine vinauma eh. Yaani ngoja niwaambie, wewe umekaa kahaba, wewe umechora nne, Mwanaume wa watu wanateseka, wanaenda shambani na mke wake. Wanateseka, wewe umechora nini nyumbani? Alafu wamemaliza kuvuna, wewe ndio goalkeeper, leta. Lete. Alafu sikiliza moja, yule unayesema lete ana watoto kama wewe. Mbaya sana, watoto wanaenda shuleni wana viraka vya kaptula huko. Alafu wakwako wanavaa kaptula hivi. Kweli utaishi wewe mwanamke wewe? Wewe. Hebu sema wewe. Yaani wewe unapokea tu. Baby beba. Alafu nanyi wanaume eti daddy, unaambiwa beba lete. Ukitaka kujua mbona wakati unasemi baby? Tena ni watu wa ajabu. Hauna chochote na unaomba Aisha kumekauka. Wewe kumekauka. Kama huna hela usije hapa, nenda kwa mke wako. Alafu nawe bila aibu, haya nenda kwa mke wangu. Baby ni mke wako. Kwenye raha ni mke wako. Kwenye dhiki ni mke wako. Kwa watoto ni mke wako. Wakati wa mateso ni mke wako. Mke wako ndio baby. Haleluya. Ukifika nyumbani mwambie mume wako kuanzia leo niite baby. Na nyewe waume waite zenu wake zenu baby. Hebu fanya test, sema baby. Hivi kwa Kiswahili baby maana yake mama dada. Jamani sema amina. Sasa sikiliza. Analia machozi ya kweli. Yesu ametulia kimya, anaona kazi inayofanyika. Anaona mtu aliyekusudia, aliyefukuza aibu, aliyeondoa aibu, aliyekataa fedheha, anayesema namtaka Yesu vyovyote vilivyo, namtaka leo. Analia, amepiga magoti mbele za Yesu, anamwaga machozi ya kweli. Alipomaliza akachukua, sikiliza, akachukua nywele aliyepeleka saluni kwa hela nyingi. Baada ya machozi, yani maji ya kusafisha miguu ya Yesu ilikuwa ni machozi. Punga mkono, sema amina. Alafu akaenda saluni. Hivi bibi harusi huwa anatumia shilingi ngapi saluni? Huku kwenu shilingi ngapi? Eh? Milioni 2. Kwani kuna milioni 2 huku kijijini? Tu yule wa kawaida. Tunamuomba Aisha, tunakuja hapo Moshi mjini, bibi harusi tunamleta apambwe, atengeneze nywele, ni shilingi ngapi? 50,000 tukubaliane, au 150,000. Hapo na sasa yule mama akachukua 150,000 akapeleka saluni. Hebu sema amen. Akapeleka saluni, nywele zikapambwa, mwanamke ametokeleza. Na uzuri wa kina mama wakitengenezwa wanatengenezeka. Jonas, yani ukimtengeneza mke wako hata kama amezeeka ananyooka. Hey, ni sawa na kumwambia mke wako nakupenda. Yani hata kama ni bibi, ukimwambia mke wangu nakupenda, abe asante, ananyooka. Kuna vitu wameumbiwa wanahitaji. Piga kelele, sema amina. Yaani mwanamke ameumbiwa mapambo na anahitaji mapambo. Ukimpamba anapambika. Wewe mpambe mwanaume, atapiga hapa, akikuta tikiti zinashushwa anajiunga nayo. Maana siku saa zote anawaza hela. Mwanamke anawaza kupambika, kuwa mzuri. Akitembea kucha anaona ziko salama, miguu ziko salama. Ndio maana pochi zao zinabeba vitu vingi pamoja na kitambaa. Wewe una sasa, yule amepambwa akapambika, alafu anaenda kwa mwanaume Yesu, anasema hivi ni nini sasa? Nichukue kitambaa cha namna gani nipanguze miguu ya huyu Yesu? Nini nifanye? Yaani amehangaisha nafsi yake sana. Mwisho akasema hapa kuna dili. Akaangusha nywele miguuni pa Yesu. Unaona alivyoangusha huyu? Akaangusha nywele, akapanguza. Yesu amepiga nne, anacheki namna hii.
Anapanguzwa nywele, alafu watu wanaanza kuuliza maswali. Yesu akanyamaza, maana amejaa majibu, amejaa moyoni, amejaa kitu safi moyoni mwake, anajua nini kinafanyika. Piga kelele kwa Yesu, sema amina. Mwambie Yesu mwa bado mbusu vizuri, mwambie mwa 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 mwa. Piga kelele, sema amina. Alipomaliza vitu viwili, moja machozi, ya pili akamsafisha kwa nywele, tatu akavunja ile chupa ya marhamu akapaka miguuni pa Yesu. Ndio hii mama, naona tena amefanya. Da, Mungu akubariki. Angalia mpaka ametabasamu mwenyewe. Aya, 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 aya. Piga kelele, sema amina. Mungu akubariki. Sikiliza, angalia miguu ilivyo safi. Hebu sogea mama. Angalia miguu ilivyo safi. Imependeza. Mwanaume amejikala sema tu ndio ingetokea na baadaye tena na siku nyingine na siku nyingine. Ni mara moja tu. Sikiliza nikwambie kilichotokea. Akavunja ile marhamu. Akavunja kichwa. Pesa nyingi zinamwagwa. Vitu vya thamani kinamwagwa. Acha mchezo na Yesu wapendwa. Hebu sema amina. Acha mchezo na Yesu. Ndio maana anasema hivi, atarudi Yesu, na akirudi Yesu hatakanyaga ardhini kwa sababu ya uzuri wake. Atasimama pale wima wa Yerusalemu, waliookoka wataruka kama sumaku, watamlaki pale juu. Simama, piga kelele, piga kelele kwake, sema amina. Pokea tano kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Piga kelele, sema amina.
Amen.
Mpe mwenzako tano. Mwambie pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea kwa jina la Yesu.
Endelee niache. Sikiliza. Halafu namwambia mtu mpokee Yesu, anasema ah, mganga wa kienyeji. Wewe mganga wa kienyeji kweli? Hivi unayo hii? Mwambie mwenzako unayo hii? Unayo hiyo kweli? Unayo hii? Yaani unachukua kuku wewe mwenyewe hujala kuku miaka 7. Nawaambia ukweli, mtu hajala kuku miaka ngapi? Alafu anaenda kwa mganga. Leta kuku mweusi. Leta kuku mweusi. Alafu unaenda unadanganywa. Unajua unadanganywa nini? Mavi ya kuku. Yaani huyo kuku uliyepeleka anatoa mavi usiku inakaushwa. Alafu inachukuliwa kaniki nyeusi inafungwa. Inawekwa kucha ya paka. Anaambia hii hapa itakusaidia. Asante. Asante. Unakuja umsaidie mume wako, kumbe ameongezewa. Ndiye anaondoka zaidi. Acha mchezo. Yuko Yesu kwa ajili yako. Ana ufunguo kwa ajili yako.
Ndio.
Ana majibu kwa ajili yako.
Ndio.
Yuko tayari kukusaidia. Aondoe uchungu ulio nayo.
Ndio.
Aondoe machozi ulio nayo.
Ndio.
Aondoe taabu ulio nayo.
Ndio.
Arejeshe furaha.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Weka ngoma tucheze kidogo. Weka ngoma. Simama kwa Yesu, simama. Ngoja niwaambie, kwa Yesu ndio kuna kila kitu. Kwa Yesu ndio kuna raha. Kwa Yesu ndio kuna majibu ya kweli. Hata kama tulishaumizwa, saa imefika ya uponyaji, saa imefika ya uzima. Piga kelele, sema amina. Kumbe mnajua kucheza.
Oh, ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamwimbia.
Takiwa andae nyimbo maalum. Sema achia ngoma, unaachia hizo. Kuna wimbo ile mbambam, si ndio mbambam au home home?
Home home.
Naitwa home home au mbambam? Home home.
Home.
Unayo hiyo home home? Tuko home home, sema amina.
Home home.
Tulikuwa na machozi leo hatutakuwa na machozi.
Yes.
Kwa hivyo wako tuko home home.
Home home.
Hebu weka hiyo kidogo home home. Mama Dama, njoo tuimbie home home. Jamani, kuwa na Yesu ni raha. Sema kuwa na Yesu ni raha. Nani mwenzako, shauri yako.
Shauri yako.
Mwambie chelewa chelewa.
Chelewa chelewa.
Waswahili wanasema chelewa chelewa inafanya nini? Ehe. Ongeza sauti. Ehe.
Watu tuko pamoja, tuna nia mamoja, tunasema pamoja kwa umoja, yani kama mafuta yadondokayo katika ndevu za Haruni.
Raha, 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 raha.
Watu tuko pamoja, tuna nia mamoja, tunasema pamoja kwa umoja, yani kama mafuta yadondokayo katika ndevu za Haruni.
Raha, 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 raha.
Yes. Piga kelele kwa ajili ya Yesu. Tuko na Yesu kihomohomo. Sema amina. Tuko na raha kihomohomo.
Yes.
Mwambie mwenzako acha mchezo wewe.
Acha mchezo wewe.
Wewe uliyekaa mbali simama. I want to pray for you for this time. Stand up mahali uliposimama. Wale wa mbali sogea. Wale uliokaa mbali sogea. Alafu nataka wote msogee mpaka hapa. Wote sogea. Wote.
Niko na moja
Sogea wote. Sogea. Mpaka hapo.
wazi milango la mbinguni.
Mpaka kwa huyu mama. Sogea tu. Walioko kule nyuma wanaume, sogea. Sogeeni wanaume. Mungu awabariki. Walioko mbali sogea.
Sogea.
Ni wazi, ima ndugu,
Likifungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa. Sikiliza, mwaka mmoja tulienda kuhubiri pale Namanga, sitakaa nisahau, imeshapita miaka 10 sasa. Wakati nimeenda kuhubiri, siku ya pili mkutano ulisumbua sana, vyombo vilisumbua, jenereta ilisumbua, lakini tulihubiri. Nakumbuka tulikuwa na jukwaa hili hili, vyombo hivi hivi ni vingi, hivi vyombo ni vingi, hatujavileta vyote. Kwa jenereta ikajam, wakati huo Namanga haikuwa na umeme. Nisikilize, niangalie. Wakati ninahubiri kifua iliniuma sana kwa sababu ya spika mmoja ndio ilibaki peke yake. Tulichukua ka jenereta kadogo. Kwa hiyo nilikuwa natumia sauti kubwa, watu ni wengi, kama mara 4 mara 5 ya ninyi mlioko hapa. Sasa kwa sababu ya ile maumivu ya kifua, ilifika sehemu sauti kanikata. Na hata kuwaita watu ilikuwa ni ngumu nije niwaombee. Lakini aliletwa mama mmoja, alikuwa anaumwa vibaya. Alikuwa yuko vibaya. Huyu mama, hawa wachungaji watakuwa wanamfahamu hawa wote. Nadhani hata mchungaji mwenyeji hapa anamfahamu. Huyu mama alikuwa ana magonjwa manne. Moja, alikuwa ni mjamzito na ujauzito wake ulipitiliza mwaka na miezi 4. Sikiliza kidogo. Pengine kuna jambo linakutesa ambalo unahisi ni kubwa kuliko unavyofikiria. Ile mama alikuwa na ujauzito wa mwaka na miezi 4. Kawaida anatakiwa ajifungue miezi 9. Kwa hiyo imepita miezi mingapi? 4, ongeza na hii 3. Ni miezi mingapi? Tumboni mwa mtu. Alafu mbaya, kile kiumbe kikawa kimekufa miezi 5 iliyopita ndani ya tumbo lake. Ilikuwa ni msiba kwenye maisha ya mtu aliye hai. Ameenda hospitali zote ili asaidiwe. Kila anapotakiwa kufanyia operation inashindikana, maana pressure ilikuwa juu, 180 kupanda. Alafu sukari imefulu. Alafu mbaya ana HIV. Magonjwa matano. Mbaya sana na ugonjwa wa 6, dhambi ilimjaa. Wakati nahubiri, kumbe alikuwa ananisikiliza kwa makini sana. Alafu muda wote alikuwa analia machozi. Huyu mtumishi atamaliza saa ngapi? Yeye hakuwa anaona shida ya spika tulizokuwa nazo. Yeye alikuwa na kiu, alikuwa na shauku, ni muda gani nitaitwa mbele? Alafu alikuwa anaamini jambo moja, sijui kama nitaponywa nilicho nacho, wala sijui kama Mungu atanisamehe uovu niliyefanya. Alijua ni wanaume wangapi ametembea nao, ni nyumba ngapi ameacha ukiwa. Alijua hapa hawezi kupona kusamehewa. Yule mama wakati sasa nawaambia waimbaji tuabudu kidogo, nikaona tu mtu analetwa mbaya sana, miguu imevimba kama plastiki, sura yake imebadilika, imekuwa kama sura ilikuwa ya njano, macho yameingia ndani, amepandishwa jukwaa hili hili. Alipandishwa, alisimama umbali kama mita 2, harufu ilikuwa inatoka mbaya sana, huwezi kusimama mbele yake. Mtu ananuka akiwa anaishi, anaoza akiwa anatembea. Alafu mume wake alikuwa ni rasta, alafu Maisha yao ilikuwa anauza piwa. Alafu ni msomi, ni special, ni nesi. Lakini shetani angalia unesi ulionao. Akiamua kukufarakata, anakufarakata kweli. Najua nini kimetokea? Neno likamgusa, akaja mbele. Kwa sababu ya harufu aliyekuwa nayo, nilishindwa kumudu kusimama muda. Kwa hiyo nimemwombea kidogo, nikamhutubisha haraka haraka, nikakaa mbali. Ubinadamu ulikuwepo. Uzalendo ulinishinda. Unajua nini kimetokea? Hakuna mtu mwingine siku ile aliyekuja mbele. Siku zote watu wanakuja mbele. Lakini sikuwa na hamu ya kuwaita watu kwa sababu nimechoka kifua kwa sababu ya vyombo. Kwa hiyo nilitaka nimalize haraka nishuke niondoke. Wakati nimeshuka, kumbe ile mama hajaridhika. Anaona huyu mchungaji hajanitendea haki. Mbona hajaniombea vizuri? Kwa hiyo akanifuata. Mimi nikashuka, wakapokea Biblia yangu. Bahati nzuri nilipokuwa nalala ni sawa na hapa na hii nyumba ya daktari. Kwa hiyo nimeshuka, mimi nataka niwahi maji ya kuoga na maji ya kunywa, angalau nirejeshe koo imechoka. Hii kazi tunaifanya sio kazi rahisi, msione. Kwa hiyo ninawahi huko, niko na mchungaji anaitwa Amos, nafikiri ni shemeji yake na Amos. Sasa ngapi nafahamu mchungaji Amos? Ya, nilikuwa na Amos. Ndio Amos tu kipindi hiyo nimempeleka huko. Sasa tunashuka, niko na mchungaji Amos na mke wake mnayemfahamu, nafikiri ni dada yake na mchungaji wa hapa. Tunashuka tunaenda, yule mama pamoja na mateso yake anatufuata polepole, anakuja. Tumefika mahali pa kukaa, tumeshikana mikono na mchungaji Amos, nakumbuka na mchungaji Wile yupo na mama mchungaji, tunashikana mikono, tumemaliza nakaa, ile mama ameingia akaanguka miguuni pangu, analia machozi ya uchungu. Sijaongea naye dakika isiyopungua 50 mpaka lisaa, alikuwa analia. Nikajikuta analia, Amos analia, mama mchungaji analia, tumejikuta tunalia. Ile harufu imetujumlisha, hatusikii tena harufu. Maana ameanguka miguuni. Anasema mchungaji, ninachoomba mniombee tu, Mungu anisamee, nimeua, nimetenda maovu. Mungu tu anisamee. Yaani nini kimetokea? Wakati analia, Mungu akaniambia niseme neno. Mama, msiba wako umeondoshwa. Nawaambia amelala. Mchungaji amejaribu kumtoa mama mchungaji. Nini kimetokea? Baada ya dakika kama 25 ndio tukambembeleza, akashusha roho ilikuwa. Nikamwambia mama, namna ulivyodhamiria, namna ulivyokusudia, ndivyo mbingu ilivyokusudia kukusamehe.
Yes.
Alafu ghafla nikapata andiko Zaburi ya 103 kuanzia mstari wa kwanza. E nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani mwangu vilitukuze jina lako takatifu, maana umenisamehe maovu yangu yote, ukaniponya na magonjwa yangu yote, ukaukomboa uhai wangu mbali na kaburi, ukarejesha ujana wangu kama tai.
Yes.
Uzee wangu ukarejeshewa haki zako. Wakati ninasema, akasikia kitu kimepasuka kwenye tumbo, pa, akatemeka, akaanguka. Tukamuinua, akasema nasikia uchungu, nasikia uchungu. Papo kwa papo tunamhubiri Yesu anayeweza.
Yes.
Mama yule, mama mchungaji Amos, mpigeni simu. Akamshika, akamtoa nyuma ya nyumba. Mama akachuchumaa, mifupa, mtoto wa mwaka na miezi 4. Mwozo uzaa ukachomoka, mkono wa Yesu ukachomoa.
Yes.
Mkono wa Yehova ukachomoa.
Ndio.
Yote ikatoka. Naitwa mchungaji, njoo. Unaona fuvu la kichwa, nyama zimeoza, ilikuwa ndani ya mtu. Miguu kama mishipa fulani, nyama. Sisi na timu tuliokuwa nao ndio tumechimba kaburi usiku huo na kufanya kazi, hatujalala siku hiyo. Nikamwambia watu, mpelekeni mama dispensary, akafanyiwa usafi, akasafishwe.
Amepelekwa upande wa Kenya. Daktari akamchukua, akamwangalia, akamwambia mama, wala usafishi, uko salama. Anamuuliza mama, nini kimetokea? Anasema kuna daktari amekuja, wala sio mchungaji. Kuna daktari alikuja akamleta Mungu. Yule Mungu amenisaidia. Piga kelele kwa Yehova Yawe. Akapewa paracetamol, nenda nyumbani. Akaja, jambo la kwanza, tumbo limekaa poa. Alikuwa anasikia maumivu ya kichwa masaa yote, anasema kichwa imepona. Watu walikusanyika usiku kucha, wanasema huyu Mungu aliyefanya ni Mungu anayepaswa kuabudiwa. Huyu Mungu aliyefanya ni Mungu anayepaswa kusujudiwa. Hebu sema amina.
Amen.
Asubuhi ilipokucha nikamwambia haitoshi, kampime sukari, presha na ukimwi. Nenda mkampime. Mama anaenda anapimwa, anaambia pressure imebalance. Sukari iko level. Ukimwi akaambia vyombo haisomi vizuri, nenda kwingine. Piga kelele, sema amina.
Amen.
Nenda kwingine. Anaenda kwingine, anaambiwa ni kama kuna shida, maana wanamfahamu. Hawaoni vile vijidudu, wanaona negative. Vipi? Yesu akiingia anaingia mzima mzima, akiingia anamaliza mzima mzima.
Amen.
Hebu sema ya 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 ya.
Ay, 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 ay.
Listen. Akikusamehe dhambi anaondoa na magonjwa.
Ndio.
Akikusamehe dhambi anaondoa laana. Akikusamehe dhambi anaondoa vyote vyote vyote.
Yes.
Huyu ndio Yesu tunayemtaka. Sema amina.
Amen.
Sema ndio Yesu tunayemtaka.
Ndio Yesu tunayemtaka.
Muda umeenda, natamani niendelee, lakini katika huduma yangu nimemwona Yesu akifanya vitu vya kushangaza mpaka naogopa. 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 Inua mikono yako, funika macho. Yesu, asante. Tumekusema ulivyo kwa uzuri na sifa zako na uponyaji wako.
Yes.
Ukiingia mahali hautaruhusu aliyefungwa kuendelea na vifungo vyake. Ukiingia mahali hautaruhusu wenye machozi waendelee na machozi yao. Ukiingia mahali hautaruhusu waliyetekwa kuendelea na kutekwa kwao. Acha tukuinue jioni ya leo.
Yes.
Acha tukutukuze jioni ya leo. Acha tukupe sifa zetu jioni ya leo.
Hakika Bwana.
Acha tukuabudu wewe ni Bwana.
Hakika.
Acha tukuabudu wewe ni Mwokozi. Acha tukuinulie mikono yetu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Uliyekufa na kufufuka ni wewe Yesu.
Yesu Kristo.
Wana wa Kirungu wanasema ni wewe Bwana.
Yes.
Wana wa Mikocheni wanasema ni wewe Bwana.
Nao Bwana.
Baba wa uzima ni wewe. Jioni ya leo ni wewe. Yeyote aliyefungwa hapa unahitaji kumfungua.
Yes.
Yuko aliyekamatwa unahitaji kumfungua.
Yes.
Yuko aliyeumizwa unahitaji kumfungua.
Fungue sasa.
Yuko mwenye machungu unahitaji kumfungua.
Kwa jina la Yesu.
Yuko aliyeachika unahitaji kumfungua.
Yes.
Ewe pepo ulioko hapa, sikia sauti hii.
Kuanzia sasa.
Achia watu wa Mungu hawa.
Jina la Yesu Kristo.
Achia watu wa Mungu hawa.
Jina la Yesu Kristo.
Funga mkia wako, ondoka.
Kwa jina la Yesu.
Chomoka, achia hawa watu.
Kwa jina la Yesu.
Umewatesa muda mrefu, achia.
Kwa jina la Yesu.
Umewatesa muda mrefu, achia.
Kwa jina la Yesu.
Umewatesa muda mrefu, achia.
Maisha yao.
Umewatesa muda mrefu, achia.
Kwa jina la Yesu.
Naachilia moto mahali hapa.
Katika jina la Yesu.
Naachilia moto mahali hapa.
Kwa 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 jina la Yesu.
Naachilia moto mahali hapa.
Jina la Yesu Kristo.
Waliokamatwa, waliotekwa, leo tunawafungua.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa.
Leo tunawafungua.
Waachiliwe huru. Waachiliwe huru.
Leo tunawafungua.
Waachiliwe huru.
Waliologwa, leo tunawafungua.
Waachiliwe huru. Kwa jina la Yesu.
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 Achia nafsi yao.
Kwa jina la Yesu.
Achia nafsi zako.
Achia kwa jina la Yesu.
Achia sasa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Achia.
Achia mara moja. Achia mara moja kila nguvu ya giza iliyokamata nafsi yako, iliyokamata roho yako. Kwa jina la Yesu achia. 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 Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Achia. Jina la Yesu. Achia sasa. Achia sasa. Achia. Achia. Achia.
Achia, Kwa jina la Yesu achia.
Achia maisha yao. Achia maisha yao.
Kwa jina la Yesu achia. Kwa jina la Yesu achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Funika macho. Shusha mikono. Funika macho kila mtu. Kuna mtu ana machungu moyoni mwake.
Yes.
Na umekuwa na maumivu makali kila siku. Funika macho kila mtu. Kwa sababu ya mambo ambayo umetendewa na mwenzi wako. Mungu anaenda kukuponya leo, kurejeshea kile kilichoibiwa.
Yes.
Lakini kabla kinacholeta amani na furaha ni wewe kusamehewa dhambi zako. Funika macho dada. Kinacholeta kurejeshewa tumaini. Umeolewa, umeachwa, umepachikwa mimba, umeachwa, umepachikwa mimba, umeachwa. Unakata tamaa na maisha mbaya sana, unaumwa hapo ulipo. Mungu anahitaji ya kufungua leo. Lakini jambo la kwanza, msamaha ni zaidi ya kila kitu. Msamaha ndio inaleta uzima, inaleta amani, furaha. Huko hapo unasema, mchungaji, mtumishi wa Mungu, niko hapo sijaokoka. Nataka niokoke, wala sina kinachonizuia. Na hii siku ndio siku Mungu amekupa. Huwezi kujua baadaye kuna nini. Huwezi kujua usiku nini kitatokea. Na kwa nini Yesu alikupa usikie neno hili leo? Kwa nini asingekupa kesho? Yeye ndiye anajua leo, anajua kesho. Masaa matatu yajayo anajua yeye. Wewe hujui. Wewe unavuta hewa bure. Unasimama bila kufungiwa springi ya aina yote. Yuko anayeshughulika na wewe. Unahitaji Laiza, mtumishi wa Mungu. Kwa hiari yangu mwenyewe nataka nimpokee Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Najua katika yeye nitapata uzima. Kila ambacho kinanitumikisha siku zote kitaniachia. Funika macho, inua mkono juu, nasema nahitaji kuokoka leo. Shusha mikono. Nataka kumpokea Yesu. Nataka kuokoka. Nataka nitumie nafasi hii. Nimechoka kulaumu. Nimechoka kufikiri niko sawa. Sasa nataka nimpokee Yesu. Aishi na mimi. Mimi namaliza kuhubiri Jumapili naondoka. Lakini Yesu atabaki na wewe. Please, nyosha mkono wako juu, nahitaji kuokoka. Asante wanaume. Nahitaji kumpa Yesu maisha. Wala uhitaji kufikiri sana. Usiwaangalie wenzako, angalia nafsi yako. Angalia nafsi yako. Angalia nafsi yako. Nyosha tu vizuri. Nyosha tu vizuri. Nyosha. Kuna mtu anahitaji kuokoka. Asante dada na mtoto. Asante na mwingine. Hebu Yesu akupe neema. Hebu njoo hapa nilipo. Njoo mwanangu. Panda huko kabisa. Panda huko kabisa. Panda huko. Kwani hata ukionekana kuna shida gani? Njoo huko. Njoo huko. Mungu uzima. Kuna wengi bado. Unajizuia nini? Njoo. Wewe ulikuwa na mtoto, njoo. Alikuwa na mtoto hapo. Njoo. Usiogope dada, usiogope. Njoo mpokee. Hii ni nafasi kwa dada wawili siku moja. Siku moja wakawa wanaambiwa habari za Yesu pale Nairobi mjini. Ilikuwa ni Wajaluo. Wakati wanaambiwa, mmoja akasema, na uzuri wangu huu nimekosa nini? Eti nipoteza nafasi, nimepoteza nini? Lakini acha niwaambie, baada ya dakika 10 haijapita, wakati anashuhudiwa, ilikuja trafiki. Ikabasti gurudumu la mbele, ikamnyokea yule aliyesema uzuri wangu, ikamtenganisha kiwiliwili, miguu na hapo hapo wamekufa wote na uzuri wao. Kwa Mungu anapokupa nafasi, anakupa nafasi kweli. Huwezi kujua baada ya sasa nini kitatokea. Wewe ambao bado, funika macho tena, narudia. Kuna mtu bado anashawishika. Kuna vilio viko nyuma yako. Kuna machozi iko nyuma yako. Unasema, mtumishi wa Mungu, nina uoga. Nyosha mkono mahali ulipo nikuombee, please. Nyosha mkono. Usiondoke leo. Asante mama, usiondoke leo hapa kama hujatengeneza mambo yako. Please, usiondoke leo. Huwezi kujua kesho. Wala usifikiri mwenzako anafikiri nini juu yako. Hakuna atakayekupa, atakayeenda kaburini na wewe. Umenyosha mkono, njoo dada, njoo, njoo. Njoo tu. Hapa kuna vumbi, nikishuka kuwafuata, njoo. Huyo asimame hapa. Njoo dada, njoo. Njoo, wala usiogope. Kuna kutengeneza. Inawezekana pia umewahi kuokoka lakini ukarudi nyuma. Kwani kuna shida gani ukitengeneza tena? Njoo tu huku. Vuka, panda tu. Dada panda. Usiogope, panda. Na nyinyi mliotoka nyumbani mnahitaji kumpokea Yesu, njooni. Mungu awabariki kwa kuchukua hatua hizo kutoka huko mpaka hapa. Hiyo pia ni baraka. Njoo, kuna nafasi, njoo. Njoo, njooni mpaka huko moja kwa moja. Na wasubiri nini? Kuna mwingine bado wanafikiri wanaume kama bado njoo, walimu njooni. Hii kazi haiwezekani bila kufanya bila Mungu. Naambia ukweli, huwezi bila Mungu.
Unaweza ukajifariji kidogo tu, lakini mambo yanazidi kuharibika, yanazidi kuwa mbaya. Laiti kama ungepata nafasi ya kutengeneza. Toba inaleta uzima, toba inakuja na ukombozi, toba inaleta amani, toba inaleta majibu ya maswali magumu uliyonayo. Toba inamfanya Mungu awe karibu mno kuliko unavyofikiri. Toba ni kitu cha pekee, kitu cha ajabu. Toba inaweza ikakufanya uwe ni mtu wa amani na furaha. Bado kuna mwingine? Mungu awabariki sana. Inua mikono yako juu. Yeye ni wengi. Biblia inasema moja tu mbinguni inasitishwa majukumu yote.
Yes.
Shughuli zote. Na ikisitishwa, sherehe inafanyika kwa ajili ya wale waliotubu. Alafu binti wewe, nahitaji nikuombee. Wewe unayeangalia chini, wewe njoo pamoja na mwenzako mwenye mtoto. Angalia. Yana mtoto. Naomba hao wawili waje hapa tofauti. Wewe njoo hapa. Ulishaokoka? Mbona hujaokoka? Mwite huyo. Hebu njoo dada. Na watoto wangapi? Wawili. Wako na baba yao wote? Hawapo. Na leo hauko na baba. Amekuacha. Mmeachana kwa sababu ya magonjwa. Hujui. Kwa nini umemwacha? Hujui. Umeokoka? Hebu inua mikono juu. Natamani Yesu akufungue. Wewe ni binti mzuri. Inua mikono yote miwili. Baba, shuka kwa ajili ya huyo. Kila kinachomtesa
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
imwachie leo.
Achia katika jina la Yesu.
Kila kifungo katika sauti hii imwachie leo.
Achia kwa jina Achia
Ewe pepo uliyekaa ndani yake,
Achia kwa jina la Yesu.
mwachie leo.
Kuanzia sasa.
Sasa dakika hii.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mwachie.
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 Kwa jina la Yesu.
Right now. Mwachie.
Kwa jina la Yesu.
Mwachie Mwachie Mwachie.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mwachie.
Kwa jina la Yesu.
Mwachie.
Kwa jina la Yesu.
Kila nguvu inayomtesa
katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Chomoka kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza. Kila nguvu ya giza. Kuanzia sasa.
Achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo.
In the mighty name of Jesus.
Kwenye tumbo, pepo uliyekaa kwenye tumbo, pepo uliyekaa kwenye Achia, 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 achia maisha yake, achia maisha yake, achia sasa, achia sasa, achia, achia,
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
achia,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Achia, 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 achia roho yake, achia Achia maisha yake, Achia maisha yake, Achia Achia, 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 Achia lazima, Navunja kila nguvu, kila ndoa ambayo ya kipepo, navunja, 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 navunja ndoa ya kipepo, ndoa ya kipepo, fire, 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 kwa jina Kila ndoa iliyofungwa ya kipepo, haya navunja, haya navunja, haya navunja, haya navunja, haya navunja, haya navunja leo.
Jina la Yesu. Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia mara moja. Achia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mwachie kwa jina la Yesu. Achia. Mara moja. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia sasa. Chomoka kuanzia sasa, vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu.
Kila agano, kila agano, kila agano, kila agano, kila agano, kila agano, haya navunja.
Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kila agano livunjike, livunjike, livunjike sasa, livunjike sasa, livunjike sasa, kuanzia sasa, livunjike, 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 livunjike kwa jina la Yesu,
Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, moto!
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto kuanzia sasa, moto kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Kuanzia leo, haya mwachie, haya mwachie, kuanzia leo, mwachie leo, achia, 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 achia. You be free. You be free.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Simama. Tamka maneno haya, inua mikono. Sema Baba, katika jina la Yesu. Watu wote sema Baba, katika jina la Yesu. Tunakuja mbele zako. Sisi ni wenye dhambi. Hakika tumejitambua. Tunakuwepo hapa ili kutengeneza. Naomba utusamehe. Naomba unisamehe Bwana juu ya maovu niliyoyafanya. Funika macho dada. Juu ya dhambi nilizozifanya. Kuanzia leo naomba unirehemu na ufute jina langu kwenye kitabu cha shetani. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo, kuanzia sasa, ninavua kila nguvu yote inayonifanya nitumike kwa shetani. Kila agano linalonitesa leo livunjike. Kuanzia dakika hii, jina langu liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia dakika hii, Mwokozi unitawale. Kwa mkono mmoja shika kwenye kifua chako, mkono mwingine juu juu. Glory, thank you. Asante. Funika tu macho, Mungu atakuhudumia.
Yes.
Kila kinachokufuatilia utatengwa nacho.
Kwa jina la Yesu.
Kila kinachokufuatilia utatengwa nacho.
Kwa jina la Yesu.
Baba, hawa watu wamekuja, na kwa sababu wamekuja walikuwa mikononi mwa watu wengine, na sasa wanahitaji kuwa mikononi mwako.
Yesu Kristo. Yes. Yes.
Uwapokee, na kila kinachowatesa, kila kinachowafunga mara moja iwaachie, iwaachie, iwaachie.
Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mahali hapa kuna moto isiyo ya kawaida.
Kuanzia sasa.
Iwaachie, iwaachie.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mahali hapa kuna moto isiyo ya kawaida.
Mighty name of Jesus.
Iwaachie. Kuna moto isiyo ya kawaida.
Achia kwa jina la Yesu.
Kuna moto inatembea.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuna moto inatembea. Kuna moto inaanza kutembea.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kuna moto inaanza kutembea.
Kwa jina la Yesu.
Kuna moto inaanza kutembea.
Kwa jina la Yesu.
Inamfungua kila mmoja aliyepo hapa.
Kwa jina la Yesu.
Kuna moto inatembea. Kuna moto inatembea.
Achia kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna moto inatembea.
Chomoka, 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 chomoka.
Kuna moto inatembea. Kuna moto inatembea.
Kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza, mahali popote, mahali popote.
Moto inatembea. Moto inatembea. Fire! Fire! Fire!
Kwa jina la Yesu achia.
Fire! Fire!
Kwa jina la Yesu achia.
Fire!
Kwa jina la Yesu achia.
Fire! Fire!
Kwa jina la Yesu achia. Kwa jina la Yesu achia.
Funguka. Funguka sasa.
Kwa jina la Yesu.
Moto ipite, moto ipite, moto ipite.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Namfungua huyu, namfungua huyu.
Achilia moto.
Kwenye mateso, kwenye mateso.
Achilia moto. Achilia pepo.
Mapepo, mapepo yaliyomfunga.
Adui. Achia maisha yake.
Achia maisha yao.
Achia roho yake.
Achia maisha yao.
Achia nafsi yake.
Achia maisha yao.
Kwa jina la Yesu.
Achia maisha yao.
Kwa jina la Yesu.
Achia, achia, achia.
Achia kwa jina la Yesu.
Achia, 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 achia.
Achia kwa jina la Yesu.
Achia, achia, achia. Achia huyu, achia.
Achia kwa jina la Yesu. Toka.
Kuna nguvu fulani.
Toka, achia. Toka, achia.
Inua mikono juu.
Toka, achia.
Inua. Yes. Kuna nguvu inayemtesa.
Toka, achia.
Haya, achia.
Wewe chini, chini subiani, chini makata.
Ondoka, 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 achia. Achia maisha ya dada.
Achia, achia, achia.
Achia vifungo vyote.
Kwa jina la Yesu.
Aga, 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 aga.
Kwa jina la Yesu, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza inaishi ndani yako.
Achia, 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 toka.
Mara moja, haya toka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto.
Achia sasa. Vifungo vyote, maagano yote, mapepo, achia, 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 achia.
Kwa jina la Yesu moto. Kwa jina la Yesu moto. Toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia roho yake kwa jina la Yesu.
Yes. Moto, moto, moto.
Kuanzia sasa, kila connection, kila connection, toka, achia, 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 achia roho yake, achia roho yake, achia nafsi yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita, moto unapita. Fire! Robo saka papa, robo saka. Tunamfungua bibi, tunamfungua, namfungua sasa, namfungua huyu mwanaume, vifungo vyote, achia, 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 robo saka, vipo haya, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia sasa,
Kila nafsi ya adui kuanzia sasa, chochote kinachokukamata, toka, toka mara moja, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto,
Achia.
kuruka, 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 kuruka,
Achia. Achia.
kwa jina la Yesu, toka, toka, achia, toka,
Kwa jina la Yesu.
haya, achia, haya, achia, haya, achia,
achia.
Kwa jina la Yesu.
haya, achia,
Kwa jina la Yesu, achia, achia, achia.
Kwa jina la Yesu.
achia maisha yake, achia, achia maisha yake, achia, achia sasa, achia sasa, achia.
Kwa jina la Yesu, achia. Kwa jina la Yesu, achia. Achia maisha yake, achia roho yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia, kwa jina
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, achia sasa.
Wamoto pite.
la Yesu,
Wamoto pite.
Lord Boshaka, Jesus, inua mikono juu.
Wamoto pite. Wamoto pite. Katika jina la Yesu. Wamoto pite.
Baba, shughulika na huyu binti,
Wamoto pite. Katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu,
Kwa
shughulika naye sasa,
kwa jina la Yesu, kuanzia sasa,
damu ya Yesu. Oh, precious.
shughulika naye sasa.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila nguvu ya giza toka,
Every demonic power, kila nguvu inayemfuatilia,
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, nguvu ya giza, Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
kila nguvu inayemfuatilia, Kwa upako huu lazima afunguliwe. Lazima afunguliwe. Lazima afunguliwe. Lazima afunguliwe. Lazima afunguliwe. Achia maisha yake.
Achia, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Achia. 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 Achia.
Toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu,
Achia. Achia.
Yoyote, roho yoyote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la
Jesus. Lord Lampoposaka.
kwa jina la Yesu,
Yesu,
Lombopopoposa. Vifungo vyote.
toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia roho yake, achia nafsi yake kuanzia sasa, kwa jina la Yesu.
Vifungo vyote achia sasa. Vifungo vyote achia sasa. Vifungo vyote achia sasa.
Wewe jini, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia roho yake.
Vifungo vyote achia sasa. Vifungo vyote achia sasa. Vifungo vya kila namna.
Kila agano, kila agano la adui vunjika, vunjika hilo agano,
moto,
E pepo unayemtesa na kumfuatilia dada huyu,
toka kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa,
moto pita,
na kuamuru mara moja mwachie.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Na kuamuru mara moja mwachie.
moto pita,
achia kwa jina la Yesu,
Na kuamuru mara moja mwachie.
funguka sasa,
kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Achia. Achia. Achia sasa.
kila
Kuanzia sasa, kuanzia sasa,
Achia sasa. Achia.
kwa jina la Yesu.
Achia nyota iliyochukuliwa kwake.
kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Na irudisha kwa damu ya Yesu. Na irudisha kwa jina la Yesu. Kuanzia leo. Kuna watu wagonjwa. Kuna watu wagonjwa. Kuna watu wagonjwa. Naomba hawa, mchungaji, naomba hawa watu tunahitaji majina yao. Waandikwe majina hapa chini wote. Wote nipate kuombea. Naomba mlete huyo, mlete huyo. Kama wewe ni mgonjwa panda hapa juu. Naomba mlete huyu, msimamishe, msimamishe. Muinue. Wengine wote tushuke pale tuandike majina. Mgeuze hivi, mgeuze hapa kuna moto ndio maana hataki. Haya, nyamaza.
kwa jina la Yesu, tulia kwa jina la Yesu.
Tulia. Haya, tulia. Nyamaza kwanza. Funga kinywa, nyamaza. In Jesus name. Hebu nyosha mkono. Nyosha mkono. Kuhangaika ni lazima atoke. Ndio kazi ya shetani. Ndio kazi ya shetani. Lazima aondoke. Ngoja na nyinyi wanaume mpate mazoezi kidogo kama mjapata asubuhi. Nyosha mkono mara moja, sema utaondoka. Sema mara moja. Mwambie kwa moto huu, ni lazima.
Kwa moto huu lazima mapepo lazima muondoke.
Mapepo lazima muondoke. Angalia atakavyochomoka eh. Nikisema moja unasema fire. Saba ina moto isiyo ya kawaida. Moja,
Fire!
Naona anaongeza kelele. Mbili.
Fire!
Zinatoka wote. Tatu.
Fire!
Nne.
Fire!
Mbingu zinasogea. Tano.
Fire!
Sita.
Fire!
Saba.
Fire! Kwa jina la Yesu.
Chapia Yesu makofi ya shangwe kwa ajili yake. Wale wagonjwa njooni sasa. Wewe ni mgonjwa, kimbia. Mgonjwa njoo. Kimbia, njoo. Mgonjwa njoo, muinue huyu. Muinue tayari. Inuka dada, Yesu amekufungua. Karibu wagonjwa waje. Tabibu. Najua kuna ile ya kupambana na mapepo, piga kelele. Yesu wetu sio muda mrefu. Ti anafunguliwa. Piga kelele, sema amina. Njoo wagonjwa, wagonjwa njoo. Wewe ambao ulalagi usingizi kila siku. Kuna mama anafanyiwa mapenzi usiku kila siku, njoo. Unafanyiwa mapenzi na watu usiowajua. Njoo ufunguliwe, hiyo hali ikuache. Na hiyo imekuwa ni sababu ya ndoa yako kuharibika. Soga, kimbia. Kimbia wewe. Na mwingine unakuwa unaota ndoto ya kunyongwa mara kwa mara. Njoo ufunguliwe. Wewe unauma nini dada? Tumbo. Na wewe? Eh? Kifua. Na huyu anauma shida gani? Kifua. Mama? Kichwa. Na wewe ni mtoto? Ana shida gani mtoto? Eh? Shida kidogo. Mama Ndabe, mwangalia shida huyo mtoto. Baba miguu imevimba yenyewe tu. Tangu lini? Ina miaka 2. Na uweze kutembea vizuri. Yule ambaye usiku ni upi huyo? Usiku unapata shida. Njoo dada, ufunguliwe hali kuache. Njoo huku. Sogea huku. Hatujaandaa taa, lakini hata hivyo ninyi ni watu wa ajabu sana. Nimewapenda watu wa Kirungu. Watu wa Kirungu, Mungu awabariki. Hatujaandaa taa, lakini natumia dakika chache. Utafunguliwa. Sasa wewe shika panapokuuma. Kama ni mtoto wako, weka mikono juu ya kichwa chake. Twende haraka haraka. Rompo shakarabasi. Naomba mtu mmoja mwenye nguvu, mchungaji, hakikisha watu washuke hapo eh. Hapa kuna moto unashuka. Hii jukwaa lina moto. Yaani ninaona miale ya moto iko hapa. Ninaona nguvu isiyo ya kawaida hapa. Katika jina la Yesu. Na hii nguvu itakuja paka huko. Itakuja paka huko. Yasa karababasiki. Shika.
Panapokuuma, glory, amini tu. Kama ni pepo litachomoka. Kama ni nguvu inakutesa usiku lali, leo itachomoka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe ambao umekuwa unafanyiwa mambo usiku, shika kichwa chako, shika kichwa chako. Ya yasa kampori basantoro boboboria. Ni saa yako, funika macho, ni saa yako Yesu. Naomba hudumu wengine kaa nyuma ya watu katika jina la Yesu. Ropo posaka. E pepo, enyi majini mnayewatesa watu, hapa kuna moto, achia watu.
Achia kwa jina la Yesu. Out in the mighty name of Jesus.
Hapa kuna moto, hapa kuna moto, hapa kuna moto.
Kwa jina la Yesu.
Enyi mapepo mliyekaa kwenye achia, achia maisha ya watu, achia maisha.
Achia. Achia. Achia tumbo. Achia tumbo.